Ndugu zanguni Waislamu, kuna hazina muhimu mno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mwanadamu mwenye akili timamu amempa hazina hiyo. Hazina hii walioitumia vizuri kwa mtu mmoja mmoja walifanikiwa hapa duniani na kesho akhera watafanikiwa. Hata nchi iliyotumia hazina hii hali kadhalika hivyo hivyo. Tunapata mfano wa kufikiri kwa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Anaanza dawa yake pia aliitumia katika njia ya kufikiri hivyo hivyo, akiwafikirisha watu watumie akili zao zaidi kabla hata ya kuambia nani Mola wao mlezi. Alipoingia katika jumba la masanamu akayavunja yote, kisha akaacha sanamu moja tu. Walipokuja watu wanasema, nani man faala hadha bialihatina, nani alifanya mambo haya kwa miungu wetu hawa? Akasema amefanya mkubwa wao huyu, simuoni na shoka nani begani. Ah, yawezekana kufanya huyu. Anawafikirisha. Sasa kama nyewe unaona huyu hawezi kufanya, je, anaweza kuondoa matatizo katika shida zenu? Hawezi. Taib, kama muona hawa miungu wengine wana uwezo, mbona washinda kujihami wenyewe wasivunjwe vunjwe? Anawafikirisha watu. Ibada ya kufikiri ambayo imesahaulika mno. Innahu kanzun mahjura, ni hazina ambayo imesahaulika katika jamii yetu. Maryam alayha salatu wassalam alikuwa na desturi pia ya kujitenga na watu, kaa kimya pia na kufikiria, mbali na watu, anakaa anafikiria. Nchi zilizoendelea, mataifa yaliyoendelea yana kitengo maalum cha watu kwa ajili ya kufikiria na research au utafiti maalum, na ukifuatilia bajeti zake za mwaka wa fedha katika nchi hizo endelea, bajeti kubwa ipo katika masuala ya kufikiri na kutafiti. Siku moja Sahaba Ibn Abbas radhiallahu anhu alilala kwa Mtume katika usiku mmoja. Wakati wa usiku ni saa 9 kabla alfajiri, akamwona Mtume ameamka. Kisha Mtume akatoka akaka nje, akaangalia juu, kisha akasema neno haya, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab liqaumi yatafakkarun. Hakika kutofautiana hii uumbaji wa mbingu na ardhi unaiona hii mbingu na ardhi, usiku na mchana kutofautiana, la ayatin, kuna mazingatio makubwa, kuna ishara kubwa. Akawa anasema aya hii mara kwa mara. Kisha akarudi ndani Mtume akatawadha akaswali pia mara ya pili tena hivyo mpaka mara tatu, mpaka alfajiri akafanya hivyo mpaka inaadhiniwa adhana ya alfajiri. Mtume alifundisha namna ya kufikiri na kutafakari. Abu Darda radhiyallahu anhu anasema annahu kana yaqulu tafakkuru sa'atin khairu min qiyami layla, kukaa na kufikiria katika jambo fulani la kiibada au la kiulimwengu ni bora kuliko hata kusimama usiku kucha ukimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe wewe ni mwanafunzi, kaa ufikirie, umetoka wapi, uko wapi, malengo yako ni yapi, utayafikiaje? Wewe ni mfanyabiashara, uko wapi, unaenda wapi? Wewe ni mkulima, kila nafasi yako. Wewe ni mfanyakazi, uko hapa unafanya kazi, utafikia wapi, unaenda wapi? Baada ya kazi kuna nini? Kufikiria kwa saa moja ni bora kuliko ibada za usiku kucha.